Bismillahi rabbuka wahdahu la sharika, kuondoa na kuweka ni kazi yake jalia, ni kazi yake Mwenyezi Mola wa enzi na enzi, kwenye yake maamuzi hako wa kumwambua. Uamuzi wa Ilahi atoao ni sahihi, kiumbe kikifurahi na hata kikichukiwa. Umba jalia kuja kumuabudia, akosae kirejea, ya Rabbi humridhia. Ni mfalme latifu na ndiye mtakatifu, hakimu mwadilifu, hajapata pokosea. Ni peke yake Raufu aliye mkamilifu, na hanapo mapungufu itamaliza dunia. Aliumba ulimwengu wa ardhi saba na mbingu, kwa uweza wake Mungu nguzo hakuviwekea. Kila kilohulukiwa bahari na mito pia, bara mpaka visiwa vitarudi kwa jalia. Ilahi Mola karimu, kwa kuwa ndiye hakimu, atapitisha hukumu, haki hazitochezewa. Kwa rehema za Jalali na baraka za Rasuli Muhammadi mursali, yeye atatuombea. Sasa nakusalimuni ndugu zangu waumini, nchi zote duniani ambazo mwanisikia. Assalamu alaikum. Leo ndiyo ile siku sasa shauku ya msiba wa dunia. Tarehe 17 ya mwezi wa pili Raba, alimuondosha baba kwenye uso wa dunia. Dunia ilizizima, upepo ulisimama, umeangukiana kila pembe ya dunia. Vilio vilizaga miji yote na mitaa, tukafikwa ni fadhaa, mwisho tukashukuria. Mungu atuhifadhi, tweshukiwa ni maradhi. Kuna wenzetu baadhi mauti wachukua. Ekuwa baba wa watu, siyo tu hapa petu, hata nchi za wenzetu kote aliheshimiwa. Alikuwa kiongozi, alikuwa.
Hakika Baba Seif kwetu haikuwa turufu, kiongozi mwadilifu alitupenda raia. Alikuwa mtu na kiongozi wa watu, hatoki nyoyoni mwetu, itamaliza dunia. Alikuwa kiongozi na mtu mwenye mapenzi, alipata zote radhi za Mola wetu jalia. Seif kuwa ni dira ya hekima na busara, vilimpa uimara kwenye uso wa dunia. Seif kuwa ni ngao, chachu ya maendeleo, na warathi wake nao hilo walipigania. Seif hasahauliki, alitetea haki, hakuwapo mnafiki, ukweli alitetea. E shujaa na jabari, hekuwa mtu wa shari, ela kila lenye kheri likimbilia. Tarehe 17 alituondoka baba, visiwa vya Zanzibar vyote vilijinamia, na kwa kila tupitapo viliona mishituko, watu wazima watoto simanzi yetu ingia. Baba kuwa ni kito katika yake mapito, alipendwa ni watoto kila alipotembea. Alikufa Muhimbili, taarifa kukabili, kila mtu dhalili, taharuki iliingia. Siku ya pili mwadhama, dalili za mja mwema, eswaliwa Dar es Salaam, Unguja na Pemba pia. Akaswaliwa Gombani na Nyali kwao nyumbani, na kote ulimwenguni swala ziliendelea. Watu wengi duniani wenda Mtambwe amini, kwenda dhuru kaburini na dua kumwombea. Alikuwa ni hazina kwa wazee na vijana, watu wote walizana kila waliposikia. Kuwa mvumilivu atafanywe maovu, kuwa msamehevu licha ya kudhulumiwa. Uchaguzi alipata kushinda vipindi sita, hakudhukuru po vita, umoja aliwazia. Na wale Kadhuriwa. Vipigo vya waziwazi, vijana hadi wazazi, pamoja na viongozi wote wakashambuliwa. Mpaka leo twasema watu wengi ni vilema, yatokana na dhuluma ambazo tulitendewa. Vizuka na mayatima tunao nchi nzima, waliouliwa mama na baba wasio hatia. Tazameni mitihani ya maisha visiwani, watu wote taabani, kila mmoja alia. Mtu halali embe na majani kama ng'ombe, leo mpaka mapembe yatushinda kununua. Kabla ya kufa Seif, bei kuwa pungufu, zilituondoka hofu, tukaanza furahia. Baada ya kufa Baba Seif tunapata usumbufu, mtu akipata dafu washukuru mara mia. Wacheni tumkumbuke Seif umuhimu wake, kwa kuwa uhai wake amani yetu achia. Mdau wa amani, si bara na visiwani, nchi zote duniani Seif zilimtambua. Nani asiamini alikuwa muumini na aliheshimu dini tena ya kila raia. Eshika nyingi nafasi, lakini ubinafsi hapo nafasi na sote twashuhudia. Kafa hakujenga nyumba, wanawe wakajikomba, au kuweka mashamba kifaa karithiwa. Na ukifika benki hatimizi hata laki, Seif kuwa hataki kuelemea dunia. Yeye wake mshahara aliwapa mafukara, ili wapate sitara na masikini jamia. Aliwapa viongozi alofanya nao kazi, wale waloshuka ngazi, wale waloshuka ngazi, bahasha ziliwendea. Na wenzapa kiapo, hili hakulisemapo, ila walotumwa wapo waliotudokezea.
Alipofika wakati akahisi umauti, alipanga mikakati na akacha wasia. Aliweta viongozi akawaeleza wazi, mimi nafa ila kazi nitakayoachia. Mrathi ataipasi kushika hii nafasi ya makamu wa rais wa kwanza na watajia. Nayoeleza kusudi ni Othmani Masudi, mufanye kila juhudi nikifa kumwendea. Mali mwetamka atakaye badilika kwa kutaka madaraka, Mola hatomwachia. Yeyote atayasi kwa kuwania nafasi kwa wake ubinafsi, mujue tumiliwa. Huyo aliwa na malipo atapewa, ili aweze wagawa na musipojielewa. Kama hamwejizatiti mie ni kwenye mauti, watakaoni saliti wallahi na wapya. Atakaye rudi nyuma akausaliti umma, basi inshallah daima atachekwa ni dunia. Na wale ambao kuwa ambao washajiumbua, wapitapo wazomewa, laana ishawashukia. Wefanya hewe chekesha, sasa wenda wajificha, mithili ya mandondocha ndivyo wanavyotembea. Wakipanga mbinu zao na hao wadau wao, kila wendapo tunao siri zote twazijua. Sasa tuna mwenyekiti na makamo udhati, chama chetu kiko fiti vizuri kimetulia. Ya Rabbi Mola Raufu, wape uyakinifu, kama wako wakosefu uzidi kuwaumbua. Ya Ilahi ya Mwenyezi, walinde viongozi, chama chetu tukienzi, tufike makusudia. Wape umaarufu, wawe kama Baba Sefu, wazidi tutoa hofu kwa tunakoelekea. Twajua ni mastadi, kisha ni watu weledi, mana wale magaidi wote Wameshajitoa. Mwalimu alisema kama kuna madhalima, basi bado tutakwama kwenye lengo kufikia. Imeshatoka nusi, ni wakati wetu sisi, zikamateni nafasi muzidi zitumikia. Nizito na Babu Duni, Doroth na Uthmani, ni umma waangalia. Kijengeni chama chini kuanzia matawini, kataji majimboni, twendeni yote mikoa. Baba Sefu aridhike, tuzipate radhi zake, na yeye apumzike akiwa ameridhia. Amkirimu Kudusi, Jannatul Firdausi, atuongoze na sisi tufate njia sawia. Mughufirie Rabbi, wamuombe manabi, itakabali ya Rabbi, ya Rabbi Mola jalia. Wasimame malaika wamuombe la sharika, na masahaba wa Maka, mashekhe na mawalia. Ishuke nuru na anga, dua wazee kupanga, hadi watoto wachanga waweze kumuombea. Kisha ombewe dua, ni vile ambavyo kuwa huangaziwa ni jua na visivyoangaziwa. Ampe pepo Wahabu, angie bila hisabu, na muweke karibu kuliani na nabia. Kwenye njama watambuliwe mapema, wape nyuso za kima, washindwe ni kutembea. Wasitoke majumbani, maisha wabaki ndani, wafikwe ni mitihani wasioitarajia. Kila aliye muovu ya Ilahi mwenye nguvu, ale viatu vibovu watu wakishuhudia. Ya Ilahi ya Manani, anataka amani, kama ana mitihani uweze mtu mtatulia. Ya Ilahi ya Kahari, ACT tupe kheri, utuepushe na shari katika kila hatua. Na tumwenzi Mwalimu daima dumu dawamu, kwa heshima na nidhamu hakuingia podoa. Na mwisho mtunzi basi ni ndugu Kombo Khamisi, muombeni Kudusi azidi kufanikiwa.
Msomaji na niseme ni Thubayta Makame, wacheni nami nivume, mtunzi najivunia. Na waaga kwa herini, penye kosa samahani, tutaonana mwakani panapo majaliwa.